Naam, sasa tuelekee nchini Kenya ambapo mahakama nchini humo imewahukumu watu wanne, vijana wawili wa Kibelgiji, raia wa Vietnam na Mkenya mmoja kulipa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja, ambapo ni takriban dola 7,700 au kutumikia kifungo cha mwaka mmoja gerezani kwa kosa la kujaribu kusafirisha maelfu ya siafu aina ya QUEEN ANTS nje ya nchi. Wote wanne walikiri makosa yao wakielezea majuto na kudai kutofahamu sheria, na siafu hao wanasemekana kuwa na thamani ya kati ya dola 60 hadi 100 kila mmoja, na hivi sasa kuna soko kubwa hasa barani Ulaya na Asia. Akisa Wandera na taarifa hiyo.
Wanne hao walihukumiwa katika mahakama ya uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Kesi hii imefuatiliwa sana na watu nchini Kenya na ulimwengu mzima.
Lornoy and Sepe are sentenced to pay a fine of 1 million In default, they will each serve 12 months in prison.
Lornoy na Sepe wamehukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 za Kenya kila mmoja. Wakishindwa kulipa watatumikia kifungo cha miezi kumi na miwili gerezani.
Wabelgiji hao walikamatwa Aprili katika kaunti ya Nakuru wakiwa na zaidi ya siafu 5,000 waliopakiwa kwa uangalifu kwenye vifaa vya neli, yaani tubes, ambavyo vilikuwa vimeundwa kuingiza hewa na kuhakikisha wako hai wakati wa safari. Raia wa Vietnam na mwenzake Mkenya Dennis Ng'ang'a walikamatwa Nairobi wakiwa na takriban siafu 300. Wote wanne walikiri makosa yao, wakieleza kujuta na kudai kutofahamu sheria husika.
Once again, we saluting Dennis Kimani
Wabelgiji hao walisema walikusanya siafu hao kama burudani. Hakimu Njeri Thuku alisema kuwa ingawa kukusanya siafu wachache kunaweza kuchukuliwa kama burudani, kupatikana na zaidi ya siafu 5,000 ni zaidi ya burudani.
in condition. Joe and Dennis are sentenced to pay a fine of 1 million shillings each. In default, they will serve 12 months in prison and a 14 days work on appeal.
Babake Dennis aliambia BBC kuwa alishtushwa na hukumu hiyo, akitarajia faini ndogo zaidi.
Koti isikie huruma, sababu hatuna chochote, hata familia haina, hata tukikusanya pesa haiwezi patikana.
Shirika la huduma za wanyamapori la Kenya KWS limesema kuwa kuondolewa kwa wadudu hao katika mazingira kunaweza kuathiri ubora wa udongo. Akisa Wandera, BBC, Nairobi.